Mstari. Kila mwenye Biblia fungua, una ya Kihaya fungua, una ya Kinyakyusa utatufungulia. Tunataka kujua mahali inasemaje? Yeremia sura ya 4 mstari wa 30.
Nasema hivi.
Paza sauti sasa.
Yeremia sura ya 4.
Mbona Manase umepoa namna hiyo Mahanya? Paza sauti. Yaani kama vile unavyofundishaga chemistry darasani, sijui ni chemistry sijui ni. Haya.
Okay, naomba nisome Yeremia sura ya 4 na mstari wa 30 unasema hivi: na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ehe. Inasemaje? Ehe. Eh. Eh. Mahanya mbona jamani, kuna mwingine ambaye anaweza yaani Mahanya ni kama amepoa yani. Nashukuru mama Mahanya hana hivyo vitu. Sasa amepoa kama vile yani mke wake anavyo. Unajua ni vigumu sana kufundisha vitu ambavyo mke wako anavyo, lakini inabidi ujitie moyo. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Nenda Mahanya.
Okay. Ujapojivika mavazi ya mekundu,
Eh. Ujapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojitia wanja machoni,
ujapojitia wanja kwenye macho yako,
ujapojifanya kuwa mzuri bure tu,
unapojifanya hivyo manake ni uzuri wa bure tu. Ehe.
wapenzi wako watakudharau,
Na wapenzi wako watakudharau.
watakutafuta.
Komea tu hapo. Sasa kungekuwa na Biblia ya Kihaya tungefurahi sana. Nani ana Biblia ya Kihaya hapa? Unayo mama? Sasa kwa sikiliza. Yaani inabidi mnizoee, yaani ndio niko hivyo sasa na mimi nitafanyaje? Sasa kwa nini niko kinyume na hivyo vitu? Kwa sababu sehemu zote ambapo imetajwa hiyo makeup, kwa lugha ya Kiingereza imekuwa maarufu kama makeup, inahusiana na ukahaba. Anasema hata utakapojipamba, utakapovaa, wapenzi wako. Kwa nini sasa anasema wapenzi wako yani yalikuwa ni mapambo kibiblia, ambayo mimi ninaamini hivyo. Mama Debora unaniangalia vizuri. Ninaamini kwamba yalikuwa ni mapambo ambayo walikuwa wanajipamba enzi zile watu wenye silika ya ukahaba. Hata Tanzania ndio ilivyokuwa, kwa sababu wengi wenu hapa ni wachanga, lakini umri kama wa huyu mama makeup imemkuta. Mama Mlade, ulizaliwa ukaikuta makeup au ilikukuta? Hataki kujibu. Dada yangu umri wako ni mkubwa kidogo. Makeup ilikukuta? Kwanza dada, makeup unaifahamu? Maana nisije nikawa naeleza kitu ambacho watu hawajui. Yaani makeup unaifahamu ni nini? Na nilishawaomba msamaha mapema, kwa hiyo msinishangae. Ile ya kuji. Yaani wakati inaingia hata Tanzania, ghafla tulianza kuona watu labda wale wanaohudumia baa ndio wamepaka mdomo unakuwa mwekundu. Jamani, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Kabla haikuwepo, Mama Levira, ilikukuta au umeikuta? Ilikukuta. Ulivyoanza kuiona, uliona kwa watu wa mataifa au uliona kanisani? Ilianzia kwa watu wa mataifa. Unaona mabamedi ndio wametengeneza hiyo na polishi hizo. Yaani ndio ghafla ghafla ikaanza kuenea ghafla. Mwanzoni mimi ilikuwa kwa sababu imenikuta, nilikuwa nashangaa hata mwanamke unapendaje mdomo uwe mwekundu? Yaani ilikuwa na jamani, hapana.
Jamani, ni mimi, mwambie jirani yako ni yeye. Jamani, nataka nifafanue ili muelewe kwa nini kuna misingi yangu mimi ambayo nafikiri, kwa sababu ilikuwa ni ghafla, baadaye tunaanza kuiona kanisani ghafla, yani na ni vitu vidogo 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 sana vidogo, yani vinaanzia kule mataifa, baadaye unaviona vinaingia ingia taratibu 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 taratibu. Siku hizi kuna mtindo wa nywele, unaziweka nywele zinakuwa sijui nyekundu, sijui wanaita kubreach, yani unanyoa alafu hapo unazifanya ziwe nyekundu. Sasa kuna nyekundu hiyo, kuna nyeupe, siku hizi wanapaka, yani unakuwa mbibi, yani kichwani tu wewe ni mbibi, lakini sura ni mdada. Yani vinaanzia zamani, tuliviona kwa wanenguaji wa miziki wakiwa wananengua ndio wameweka hivyo, na ndio maana mimi nisamehe tu kama unafanyaga, yani namuonaga mtu yani kwa sababu mimi imenikuta, yani mtindo wa kuweka manywele yanakuwa rangi sijui hapa ya rangi gani ile, ha? Rangi ya fedha, rangi ya gold imenikuta, naona wanamuziki wananengua nengua naye ghafla, yani ghafla na naona inakuwepo kanisani.